Klabu ya golf ya Gymkhana mkoani Arusha imeanzisha utaratibu wa kuwa na mashindano ya golf ya kila mwishoni mwa juma kulingana na upatikanaji wa wadhamini, lengo likiwa ni kuimarisha viwango vya mchezo huo na kuongeza ushawishi ili watu wengi zaidi wavutiwe kucheza golf. Lawrence Ogutu, mchezaji wa muda mrefu wa golf ambaye ni raia wa Kenya, anaishi Tanzania kwa takriban miaka 12 sasa, anaeleza baadhi ya sababu zinazokwamisha watu wengi kutoshiriki golf, lakini akiwa na matumaini kwamba mchango wa serikali pamoja na wadau utawezesha mchezo huo kukua zaidi.
Sana sana golf watu waichukulia kuwa ni mchezo wa matajiri, lakini sivyo. Golf inaweza chezwa na kila mtu. Kile chahitajika sana ni watu waanze kama yani nchi ama kama baba na mama waanze watoto wao mapema kidogo kuwafundisha golf. Lakini tena kingine cha muhimu tena ni kufanya golf ikuwe mchezo mzuri sana, ikuwe iko na watu wengi sana hapa Tanzania. Yahitaji watu wengi wa serikali waingie kwa golf, maana serikali wakiingia kwa golf then wafanya biashara waingia kwa golf na wanapatiana support kwa golf. Shida kubwa tunayo hapa Arusha na tunayo hapa Tanzania ni watu wengi wa serikali hawachezi golf.
Taratibu inabadilika, fikra zinabadilika, na klabu kama ya kwetu tunajaribu kusupport pia wachezaji ambayo wanaanza kama kusaidia, ambayo wanaitwa caddies, wanapewa siku maalum kucheza na kujifunza, na mapro wengi wametokana na kwa caddies kufundishwa na kuja juu kwenye hiyo mchezo.
Benki ya DTB ikiwa ni miongoni mwa wadau walio mstari wa mbele katika kukuza mchezo huo, inayo matumaini kwamba golf ni mchezo wenye nafasi ya kuchangia na kuimarisha mshikamano na afya kwa jamii.
The golf tournament was a way to try and bring everybody together. We think sports is a really important part of bringing communities together. That's why we thought we would do this golf tournament, to bring everybody together. And we're very pleased as to how the tournament has turned out and very pleased that everybody has enjoyed the tournament.
Kwa muda mrefu mchezo wa golf nchini Tanzania umekuwa ukionekana kama burudani ya watu maalum wenye uwezo mkubwa kifedha, ingawa juhudi zinazofanyika sasa zinalenga kufuta dhana hiyo. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.